Don't make other women to feel uncomfortable like ati umezaa watoto wa sita, you are not deserved to come out to the camera and say that we have kids. Tuachaneni. Kuna wasichana hapo wako na watoto. Kuna msichana alikuja hapa alizaa triples. She's very young. She's 25 years. Ako na watoto wanne. We should stop making other women to feel uncomfortable. I have 3 kids. So I'm not going to come here in camera niambie watu that I have 3 kids because watu watasema mama mzee ako na watoto. Kuna watu wengine wanatamani kuwa na watoto na hawawezi pata. Mtoto ni baraka. Na hata ukikuwa na mimba kwenda kuzaa ni bahati. Ukikuwa na mimba kuingia leba ni ila ukufe ama urudi. It's just by grace of the Lord. When you have 3 kids, Mungu ndiye amekusaidia. Kwa sababu mwanamke ukiwa na mimba ukienda kwa leba kuzaa ni either mwanamke akiwa na mimba maisha yako inakuanga hatarini. Hata ukienda kwa leba kuzaa ni either ukufe au survive. Na nyinyi wanawake mnajua. So mtu akiwa ako na watoto watatu ama wanne ni baraka. Stop making other women to feel uncomfortable that hawangezaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Watoto wangapi mwapeleka boarding yenye hawezi ongea? How many kids have you taken them to boarding school that you cannot bring them back? You are old. Stop calling yourself you are young and stop that competition. Like Cindy anataka kumake another people feel like she's the only person. Mtu unacheza game unaambia upanue mkundu unyambe unanyamba. Game yako na watermelon niliona. Unaambia unyambe unanyamba kama punda. Bu bu bu. Alafu kenye napenda kenye ulisema you don't care. Yes, you don't care. Because wewe unaweza hata jisacrifice ama unaweza toa mtu yote sadaka because you want money. So na wewe Nyakwar, wacha ukatusiwe na wewe pia. Katusiwe wewe na hiyo pia, hiyo goggles zako zinakaa kama za matakataka. Ukatusiwe wewe Nyakwar, ukatusiwe. Katusiwe. Yes. Ni hiyo unataka kwa huyo chokora? What do you always want from that chokora? Katusiwe na wewe ukasikie na ufeel. Yeah. Juu nitaingilia mambo yenu, mimi ndio ndabaki katikati. Unafikiria sijui? Ndaingilia mambo zenu ndakupata kesho, ndawapata mko pamoja alafu ndabaki katikati. Yes. Ati unaambia mwanamke mwenzako you are old. As long as umeenda kwa labor you are old too. As long as unajua pain ya kuleta mtoto pia wewe ni mzee. Mbona wa King Master ulimzika? Wa Joylista umetoa watoto wangapi? So even if we say you have one child, that means you're mother of two. Because si ati kukwambia huo huyo mwingine, wewe mwenyewe ndio ulitoa mimba. Wewe ni mama marehemu. Count you have 2 kids. Period. And every woman, kila mwanamke anafurahi kuona kuwa na mtoto. Sio mkiwa mnatusiananga kila siku na Nyakwar, count out of hizo issues zenu za kutusiana tusiana na watoto. Hizo matusi zenu mnatusiana sijui watoto, sijui hailau, sijui watoto, sijui why do you want to feel and what? Why do you want to feel entitled, eh? Ati sijafika home pause. Sema hujafika menopause. In fact umefika menopause. Na kama kuna mtu wewe cha kujua, uko na pali penye unaendanga, ushapewa mashati zako na watu penye uliingia huko, uende ukunywe vitu fulani ukuje ukue mdogo. Unaona kunywa hizo vitu baadaye ukue mdogo unazeeka. Who are you? Do you want to make other women to feel like they are not deserving to have kids? Kama uko na mtoto mmoja na mwingine uliamua kumuua we mwenyewe, if you stand in camera say you are mother of two, Not mother of one. Uko na watoto wawili we mbwa wewe. We malaya wewe ulibaka remote, we malaya wewe ambaye unajingishaka chukamba, we malaya ambaye matako imepasuka, we malaya mwenye una pesa ya kutighten hiyo kuma yako. Uko na watoto wawili, ulizika mmoja. Alafu uko na wivu. Alafu hutaki kuona watu wengine wakiendelea. Wewe ni mchawi kitu ya kwanza, we ni mwizi kitu ya pili, we ni mnafiki kitu ya tatu, we ni mtakataka kitu ya nne. Unaona umefika. Mbwa wewe. Na nilisema siku yenye nitaamka nikiamua kukanyaga ndakukanyaga cause you started it. They are feeling jealous for me. Kitu kimenonona. Let me first see myself. This is me. Yeah, watu wanasemanga Gigi ni mnene. This is me, my darling. Mimi ni mnene wapi? Where am I big? Sema because of matiti. Matiti yangu ndio kubwa. Huu ni Gigi. Ni mnene wapi? Huu ndio mimi. Niangalie vizuri dada. Mimi ni mnono wapi? Matiti ndio kubwa. Matiti yangu ndio kubwa. Na shape yangu ni mbaya. Msisahau mimi niko na damu ya Wakikuyu. Don't forget that. Don't forget that. Niko na damu ya Wakikuyu. Ndio mnaona maana maybe nimenona juu chini mimi ni mdogo. Shape naweza nunua na bado sijavaa kigodoro. Ukiona matako yangu imesimama imekuwa kubwa ujue nimevaa kigodoro. Wacha kutuchanganya hapa. Wewe Cindy wewe, wacha hizo vitu zako za kijinga kijinga. Sasa napunguza mwili, ikifika penye nataka nimalize, nimeze dawa za matiti zisimame, maana matiti zangu zinaniletea pesa. Wewe kuna kitu yenye uko kwa mwili na kuletea pesa. Stop making other women to feel like they are not supposed to give birth. Wacha kufanya wanawake wengine wenye wako na watoto watano ama wasita wa feel uncomfortable ati because ukijulikana uko na watoto watakuja kukubuli. Kids, they are blessings, Cindy, let me tell you. For you, you are ungrateful. You are in denial. That's why you deny the kids that umewacha back home to the village. Taarifa yako niko nayo. Uko na watoto sita. Uko na watoto sita. Ukiongoza mwenye ulizika wa King Master ni 7. But uko hapo unaambia watu wengine venye wako na watoto wengi. Alafu acha nikwambie kitu kingine. Wewe pesa zako unapata jo umalaya, unabaka remote, unabaka chukamba, uko kwa sijui wapi uko. Wewe ni mjinga, eti I'm young, Mother Young Association. Umbwa wewe. Takataka. Na hata una adabu. Umerudiana na mwanaume mwenye anakupima wewe ukimwi, akupimi, wanakupima wewe ukimwi, yeye apimwi. Huyo Janabi mwenye akona Janabi hajapima virusi vya ukimwi. Janabi ndiye amepima Cindy virusi vya ukimwi. Akapa nye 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 nye. Ati ndadinywa, ndadinywa. Wewe kudinywa, hiyo ndio kazi yako, hiyo ndio sacrifice unatoa watu kutomboa tombo ovyo ovyo wewe. Tulete kiwete. Ukileta kiwete, we do is like we care. Who cares? Leta hata mwenye hana miguu, who cares? We don't care. Walete. Kuma ni yako, maisha ni yako. Nani atabuliwa? Watoto wako ndio watabuliwa hapa wakiambiwa angalia. Ha, huyu mtoto wa malaya huyu, hebu ondoka, hakuna kazi. Ha, huyu mtoto wa hivi. Nye, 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 nye. Tangu upewe tu kagorofa, unaringa. Unaona watu wengine ni matakataka. That I'm not in your level. Cindy anakuanga amenisinya. Na mkorogo yenye mshiki. Mguu ni nyeusi. Magoti nakaa kama gonja. Kinakuanga na anyway, she's beautiful though. Yeah, she's beautiful. Yeah. Ha, she's beautiful though. Yeah, she's beautiful. Yeah, she is. Tabia za umbwa. Na matako yake huwezi jua matako iko wapi. Sasa mwingine anambia Cindy is pretty than you. Me, I'm black. I'm black, my darling. This is me. No filter. This is me. Let me put for you filter, my darling, so that you can see. That's me with filter. Unaniona na filter? Ndio mimi na filter. And this is me without filter, my darling. She's beautiful than me, huh? Nitoe matiti nipige. Nimesema ni mwagli.
Ukamchukua umpelekee babako. Juu anahangaika hapa na mapenzi. Mwingine smart girl uzuri, she will not respond to me. Unaniambia nini wewe mbwa gasia takataka wewe umetoka kuuza kuma jana hakuna mwenye amenunua siri unaniletea. Unaniambia nini wewe mbwa wewe ndio mwingine unakataa watoto wako, umezaa na makanika, umezaa na makanga unakataa watoto. Eh? Later mom. So guys, as I finish to say, mimi msikuje kunikompea hapa na tajiri. Cindy ni tajiri. Cindy ni tajiri na sitaki kubishana na matajiri, lakini nimemfikishia message. We don't have to make another women to feel like they are not supposed to expose their own kids. Stop mkikuwa mnabuliana huko, Nyakwar na Cindy mkikuwa mnabuliana huko, mcount watoto wenyu nje. Ama mwanamke wote tukikuwa mnabuliana tucount watoto nje. Mimi mwenyewe ni one of these women that I always bullies. Nikianza kutusiana na mtu naanza kuweka watoto na wazazi. It must end. Even me, I'm supposed to stop bullying people with their parents. Enough of this. We are really tired. Mwanamke kuwa na watoto watatu ama wanne si makosa. Kuna wenye wamezaa wakiwa wadogo. Regina Daniels amezaa watoto wawili. Inabidi sasa arudi kwa marriage yenye inamsumbua. Sitaki kubishana na Cindy tajiri. Vita ya matajiri Cindy sitaki. I hate it. Piganeni nyinyi wenyewe, muachane na watoto. Na uache kusema ati very soon mtoto wa wewe ukiwa unaombea mtoto wa Nyakwar ati atazaa alete wachukuu kwa Nyakwar. Stop that Cindy. Kila mtoto amezaliwa na mzazi wake, ako na mwili yake. Unaweza zaa mtoto like me, when you see my daughter right now, she was young yesterday, but now she's big. Wewe wachana na matiti yangu. Matiti ndavaa bra. Si ati sina bra, ndavaa bra. Achana matiti yangu kama mom please ama kababa. Guys, say no. Mwingine ni JB. JB, I'm really tired of you. Diana Rose, I want you to deal with JB. Diana Rose, nataka udeal na JB perpendicularly. Where you're getting tired, call me. I'll come in. Peshi Msau, kuja tujishike hivi. Tubully JB mpaka akufe. Tafadhali Peshi Msau, hii message kufikie. Kuja tujigang, tumutandike usiku na mchana mpaka tusikie amechoka. Hatutaki mchezo. Pendukurali. Hatutaki mchezo. But maneno ya kuingisha watoto. Guys, let us not make kids. Wacheni niwaambie guys, both of us we are women. Kuna mwenye alizaa mtoto wake akikuwa yuko comfortable. What about you? Mwenye anataka kujiganga kuja jiganga, nipige, munipige pendicularly. I'm ready. Pendicularly, psychology, emotioning, twende nalo. Kupumzika ni mbinguni. Because we are tired. Hizi maneno Cindy, ukikuwa unafungua mdomo yako na Nyakwar, count kids out. Cause wewe, your child is my child. My child is your child. Let us fight our own battle. Let us count the kids out. Na kuna wanawake walizaa kama hawajatarajia. Kuna wenye walizaa earlier. Mwacheni hiyo maneno. If you see my daughter right now and I see somebody is telling me your daughter is going to bring a grandchild for you, well and good. When child, mtoto akileta mjukuu ni sawa. But we need to stop this fight. Mkitusiana tuache kuinvolve watoto. Tutusiane. Mimi najua mdomo wangu, umbwa takataka mamako, najua I'm trying to avoid those things because ina damage. Niliona wakitusi Sakina. Wakiambia Sakina mamako tulimulia Pampers nini na nini. I felt so bad. Even me, I lost my mom.
TikTok tunatusi mpaka wazazi wenye walikufa. I'm not saying that I'm clean, I'm one of them, but I'm tired. I'm tired. And I'll try to work hard to become so much. Last time nimetusiana na watu. Guys, let us stop that. Nyakwar, if you're doing your ujinga yako na Cindy, tafadhali muachane. Make sure umeprotect your own kids. Cindy, mkitusiana na Nyakwar, make sure umeprotect watoto wako. Hii ujinga yenyu hatutaki. We don't want. Oh, mtu ako na watoto wa saba. Their kids wamekuja. What can we do? Nothing. Don't make other women to feel uncomfortable like ati umezaa watoto wa sita, you are not deserved to come out to the camera and say that we have kids. Tuachaneni. Kuna wasichana hapo wako na watoto. Kuna msichana alikuja hapa alizaa triples. She's very young. She's 25 years. Ako na watoto wanne. We should stop making other women to feel uncomfortable. I have 3 kids. So I'm not going to come here in camera niambie watu that I have 3 kids because watu watasema mama mzee ako na watoto. Kuna watu wengine wanatamani kuwa na watoto na hawawezi pata. Mtoto ni baraka. Na hata ukikuwa na mimba kwenda kuzaa ni bahati. Ukikuwa na mimba kuingia leba ni ila ukufe ama urudi. It's just by grace of the Lord. When you have 3 kids, Mungu ndiye amekusaidia. Kwa sababu mwanamke ukiwa na mimba ukienda kwa leba kuzaa ni either mwanamke akiwa na mimba maisha yako inakuanga hatarini. Hata ukienda kwa leba kuzaa ni either ukufe au survive. Na nyinyi wanawake mnajua. So mtu akiwa ako na watoto watatu ama wanne ni baraka. Stop making other women to feel uncomfortable that hawangezaa. So stop that. Tukatusianeni, tuachane na vitu zingine. Mseveni ya babangu anakutana na Mseveni. Wako amai kutana hata na Uhuru. Wako hata mai ingia State House hajaingia. Lakini unaona mimi nakaa hapa takataka mjinga. I'm humble to the world. Very humble to the world. Na mimi nimechoka, sitaki kuingia next year nikiwa natusiana tusiana na watu. Na we Nyakaru katusiwe na hiyo mguu yako. Tusiwa kabisa. We have to feel proud of ourselves. We have to be proud of our kids. If you have little issue with Gigi, mtoto wako, mtoto wako. If you have little issue, mtoto wako, mtoto wako. Mtoto wangu hajakutusi. Mtoto wangu hajakutusi. Deal with me and leave my kid out of your ujinga. Young women, wanawake wote, let us feel proud of our own kids. Huyu unakuja kutusiana hapa kwa live yangu wewe, na umeweka picha ya paka na wewe mwenyewe unajiogopa kujiweka. Hebu toka utembeze mkundu nitoke hapa uende. Tukikuja kwa nini? Kwa kufanya vitu zingine, cause some people, yes Fulu, some people walizaa watoto like kama wajajua. Kuna wengine wamepata watoto. Wewe msimeke watu wengine wa feel uncomfortable ati niko na mtoto ati siwezi jitokeza ati kwa sababu ndatusiwa. You don't have to do that. We should stop this. Wewe unafikiria venye umeambiwa ati very soon mtoto wako atakuletea wajukuu? Mtu anang'ang'ana ndio mtoto wake asome. Wewe kwa akili yako unajua mtoto wa mtu ataenda kuleta wajukuu. She's trying to work hard to make that she's giving her daughter the life, the best life.
For you, you are just giving your son miserable life. Even your child atagrow na trauma. Right now, kama mtoto wangu mmoja hataki kuonekana kwa kamera, I will not show my child on camera. I'll just stay out. I'll make my child akwe out of camera because hataki kuwa kwa kamera. But wewe, you do a lot of things yenye mtoto wako akigrow atajichukia. Atajichukia. Cindy, let us respect kids. Mtu yoyote, mama mwenye ako nje, ukiwa na watoto watano, thank God for those kids. Na kama mjai jua, wewe mwanamke a struggle as, unajua mwanamke can do anything ku make sure mtoto wake ako sawa. Mwanaume anaweza akakuzalisha na akakuacha na watoto, lakini mwanamke ata make sure ame work hard ku make huyo mtoto akuwe sawa. You don't know how people they went. Kama mtu kama Cindy, siwezi mblame, amefanya vitu vingi sana ndio mtoto wake afike hapo penye yako. Mpaka ameleta King Master wapige mboka, akidinyanya analala na King Master, mtoto amemtandikia t-shirt ya King Master akilala chini. You did that because of your child. So respect watoto wengine. Mkikuwa na fight zenu za kijinga kijinga, count watoto wa watu nje. Respect watoto wa Nyakwar, Nyakwar respect watoto wako. Does not mean ati mtu akikuwa na watoto watano ati ni mzee. Kuna watu wamezaa in young age. Kuna mtu amezaa hata akikuwa na 15 years. Why do you want to make that person I feel so nini? I feel so uncomfortable. And who told you that 26 years you're still young? Hata ukikuwa na 50 years, kwa mama yako bado wewe ni mtoto. Hapa kwa dunia ukikuwa hata na 40 years, mtu kama Lady J ni mzee kwetu. Kwa baba yake, mama yake wenye wamekufa bado ni mtoto, ama wenye wako hai bado ni mtoto. Hai? Stop making other women to feel uncomfortable. Me, a mother of three. A mother of three. And I'm super proud of my kids. And I will never deny them. And I'm the one to choose either to mimi ndio nitaamua niwaambie ni wa kwangu ama si wa kwangu. Na hata ukijua kenye inanifanya niongee hivi ni Cindy kuambia Nyakwar ati very soon utakuwa unaitwa grandma. Are you praying? Si, Nyakwar anaombea watoto wake wasome, wewe unaombea watoto wengine waende wakashike mimba wakazae. Cindy, in fact you are evil and you have bad heart, you have dark heart. And wacha nikuambie, your things, your jiko yako iko hapa karibu. Stop disrespecting other women. Kuna wengine wamezaa watoto wao out of, wamekuwa wakibakwa. Kuna wengine maisha yenye wamelelewa ndio wamefanya wakazaa. Having a child is not bad. How old is Regina Daniel? She's 25 years old. She's having 2 kids. Na hata watoto wenyewe amenyang'anywa na bwanake. Inabidi anasema I'm going back to that marriage so that they can release my family. Na next year bado atakuwa 26 years old. And let me say in front of 370, I hate Cindy. I hate that girl. I hate her. I hate her because huyo msichana anatakanga tu kudisrespect everybody, alafu kwa kamera aonekane ati ni mwenda wazimu. Cindy is the content. Cindy ni content kwa babako, juu analisha babako na ana provide kwa babako, but me I hate her naturally because she ona, anafanyanga vitu alafu anataka kuoneshana ati wengine ndio waonekane ni wabaya, aonekane mzuri. Does not mean and that you can raise 1,500 people that you are important to useless people, not me. Alafu watu wengine, Cindy to the world, Cindy to the world, because Cindy ana feed your family, is providing something to you. Me, I don't watch that piece of shit. I don't watch her because me, the moment I watch Cindy, I always vomit. Like nilimwona ako kwa live anaambiwa nyambe, anapanua mikundu akinyamba nyamba. Those things, they are there, wana record. Hata.
Malaya anajifichanga. Hata malaya atakangi, malaya hawezi fanya mtoto wake ajue ati anafanya umalaya, anajificha. But this girl, she's too, too, too much. Cindy, sipiganangi na matajiri. I'm still having long way to go. Wewe ni tajiri. So I don't have anything against you. Your achievement is not my concern, okay? Me and you, we are not in the same class. You are higher than me. But you need to humble yourself, okay? Thank God that Mungu amekupa opportunity uweze kushine, but don't disrespect. Mimi naongelea kwa wale wanawake wengine pia wenye wako na watoto. You're not supposed to feel so uncomfortable because you are mother of 3 or mother of 2. Sisi wote ni wazazi. Na ikifika mtu anakudharau ati juu umezaa watoto wawili ama watatu, it's not nice. We need to say no to this. Najua mkianza kubuliana haina nini. There is a day who Cindy alitusi ati Janeko amezaa mtoto mwenda wazi, mtoto si mwenda wazi, amezaa mtoto mwenye ako na disability. Mtoto mwenye hawezi ongea, mtoto mwenye anachezea mafi. That was not nice. That was not nice. It was not nice. Nyakwara ameleta mtoto wake mara ngapi hapa kwa kamera? Mtoto anaongea kizungu vizuri, anaongea vizuri. Why are we doing that? Cindy, people they are just building you. Yesterday you are here. Watu wamekujenga. You should take this opportunity to appreciate to God that God has made you to be who you are today. Me, Cindy, I hate you naturally. And nothing is going to help me. Me saying that I hate you, it's true. And me, Gigi Dollar, mimi siwezi kutana na wewe. Unaona venye watu wanakuonanga ukiwa special, wanakimbia wanafikiria tu wamekutana na rais. You are nothing. Even my own dog can never meet you. Even my own security will never even meet you. I'm telling you for free. Because I have people that I can meet, but not you. Even I wonder how people they meet you. I see this and they are taking picture with you. I have 3 reasons why I cannot meet you. Mwanamke mwenye anaenda kwa choo akakunia mavi na akaoneshana mavi kwa live. Mwanamke mwenye anaweza chukua suruali yenye iko na mavi akaweka kwa mdomo. Mwanamke mwenye anaweza chukua ndizi ya kukula akaingisha kwa kuma. Mwanamke anachukua remote anaingisha kwa mkundu. Mwanamke anachukua mwiko anaingisha kwa mkundu. I can never meet you. And that is it. She was guilty. Yes, very guilty. You are nothing. You are cursed, rejected in your entire family. Your family, they love you just because you have something that you are providing. But I swear to God, I'm speaking this on behalf of your family. You're useless. Nimesema, how can you disrespect people like that? Ati mimi ni feel uncomfortable. Ati nikija kusema niko na watoto wangu nitaambiwa mimi ni mzee. Si ni kuzaa, si kuzoeka. Yeah, they like her because she's having money. Yes, she's having money. I've not said poor. Cindy, she's poor. She's rich. Even Cindy, she's richer than me. Yes, I know. She's having her own house. I'm not having my house. She's having her own things that she's running. I don't have. But she's not my role model. Get that. Her having money is none of my business. But those things ya kusema like wanawake wako na watoto very soon, what? Gigi mambo, niko poa. Piganeni but mwachane na stori za watoto. Watoto naye mtawawacha. Kesi ni huku left right and center, left right and center kesi. Huku na huku. JB ameng'ang'ana na huku. JB kwanza fikiria venye unamesha nywele kwa hiyo kichwa yako huyu JB. JB haujui kukaa na marafiki, we mnafiki mkubwa wewe. Enda ukameshe hiyo nywele. Ndio maana ulikata hiyo mguu, walikukata mkono.
Huyu ajamea since nimjue 2020, nimemjua lini huyu mwanamke akikuja akipiga hapa kelele. Mpaka umeamua kupaka virangi virangi kwa kichwa, yani tujue una nywele haijakuwa. Nywele ni kichwa kubwa 50 by 100, ukipanda mahindi haiwezi mea, ina mbolea. Nenda ukameshe hiyo nywele. Ushatumia Diana Rose, umetumia Diana Rose, umechukua nyota ya Diana Rose, boom, unamwacha. JB, acha nikwambie siri moja, haumjui Diana Rose. Diana Rose atadili na wewe perpendicularly, physically, emotion. Unafikiria tuna harm Diana Rose. You don't know that woman. That woman, she's going to dedicate your time. Yeah, mwambie ni mwanamke ende akameshe nywele. Kuna hair planting. Hair planting. There is hair planting. Sijui wanahitaji kwa kizungu, but mimi najua mahali unaenda unaplandisha nywele. Instead you create, umekuwa na Diana Rose, umeanza kunawiri, inaitwa painting. Painting, enda upaint nywele. Si amepaka paka hapa madai nywele imekataa kumea. Vidogo vidogo hivi Mungu amesaidia, nywele imeanza kumea. Kuja sema ana dokta wake special, ananyolewa na specialist. Ule ana mimi sijui. Mnafikiria style ile si style. Acha nikuambie wewe JB. Na kubrief, I just want to brief you a little bit. Huyo Diana Rose uko na yeye, Diana Rose will dedicate time for you. Diana Rose atakuletanga evidence one by one. Diana, uliza Diana, enda Kenya, wewe enda kwa newspaper, kamuulizia Diana Rose na utakupata taarifa yake. Hule abanduki, hule atoki, hule sasa ndio atajua atadeal na wewe. Atunataka vita. Wewe si Peshi ndiye alikuwa anakusaidianga JB. Peshi used to support you. Peshi used to support you. Peshi akakuja kujua wewe mkosa nywele wewe cha upara wewe kichwa 50 by 100 ukipanda mahindi ya Imei, akakuja kujua wewe shetani mnafiki wewe. Akakutoroka. Ukapigana vita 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 wewe umeingia kwa Diana Rose. Sasa Diana Rose ametoka ametulia. JB, Diana Rose atakutukana. No, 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 no. Wacha nikwambie, Diana Rose waga tusi ana respond. Atakurespondia huyo Diana Rose. Atakuwekea vita Diana Rose. Atakurudisha mpaka nyumbani. Unajua nchi yenye huko wewe kidogo kidogo ukichanganyikiwa hapa mabarua mabarua. Diana Rose anakutumia wewe umjui ule mama. Unamjua Diana Rose, unamsikia. Diana Rose atadeal na wewe na achoki. Sasa ndiye anakudate, yani sasa Diana Rose ndiye anakuundia time atakuwa anakuvisit. JB, Diana Rose atakukanyaga leo kichwa kama kona ya mocha wewe shoga yangu wewe. Miguu kama mwiko, sio umekupoka kama soksi ya mganga. Wewe ulizaliwa bila kupiga bismillah ujielewi. Ulimzito kama dust ya mocha ta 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 unajua. Kizungu mingi. Umekuwa na JB, umekuwa na Diana Rose amekusaidia umepata vyuma vya kuweka kwa meno at least ulimi imeshikana. Shoga yangu utapata kenye hujaipata. Hata utapewa kenye hujaipata. Umjui Diana Rose. Haumjui Diana Rose. Ata deal na wewe cha upara. Hivi si machuma umepata juu ya Diana Rose wewe? Nani akaangalia nyota ya Diana Rose ni wewe? Juzi hapa si ulikuwa umeparara. Mwenye alikuwa anakutia nguvu imara si ni Peshi Msau. Ulikuja ukamgeuka. Ha. Pesha kanua gari, unaenda una haya vigari. Si umekuwa ukiiga any who's any house. Acha nichekeshe. JB wewe. Diana Rose atadeal na wewe. Na ujue bado tujajiandaa kikao. Ujue hapo mimi tukishika mimi mama sita na Peshi Msawe utajua. Sasa wakumbusha nikunywe maji. Sawa, Mungu akubariki. Ni maji acha nikunywe vibaya maana najua kumanina ako hapa ananiangalia anaweza fanya hivi maji ikaninyonga. JB wewe ulikuwa unajifanyanga hutaki gifts.
Ati thank God mlisema nimetoka kwa Diana Rose, sitakuwa na magifters. Magifters wameniambia will support you. Where? They will support you where? Umeoleka na mzungu wanja, unaishi na mzungu wanja. Wewe sasa ndio unalipa rent kwa mzungu. Wewe sasa JB, vita ya Diana Rose hutaiweza. Ukisikia mimi Gigi Lola nakuambia jiandae. Diana Rose anakuandalia file. Kila siku unakuwa utakuwa nikaa uko kotini. Atakuwa anakuletea file one by one. Atadeal na wewe perpendicularly, physically, emotionally and everything, utaeleweka. Upo shogangu. Hey! JB akiingia hivi kwa kamera akikaa kwa ile kona yake, unasema bibi ya tajiri, mimi ni bibi ya tajiri. JB wewe si bibi ya tajiri, wewe ni maskini. Hoya ho ho ho. Hoya ho ho ho. Maskini hoya ho ho. Kazi ya uendi. Gift gift tu unangojea hivi uvichambecha. Diana Rose atakuchamba shogangu ule. Ule atakurespondia ule. Oh, oh, oh. Bibi ya kuza wewe dadangu. Makaratasi zenyewe za Ulaya hauna. Makaratasi hauna. Maisha yako wenyewe iko tu hivi. Hatunabishana na Diana Rose. Unabishana na Diana Rose. Diana Rose alibuliwa. Ule mwanamke Diana Rose ametusiwa. Diana Rose hakuna matusi yenye hajakula, lakini yuko. JB Diana Rose akikuanza kukujibu hizo hizo masenyenge yenye umejaza kwa meno. Yani Diana Rose atakupa depression dadangu, mimi nakwambia. Hivyo vichuma vya umeviweka hivyo vitaanza kumwagika vyenyewe. Juzi hapa nimekuona umeanza kunawiri, nywele imemea. Diana Rose anakukalia hivi, nywele zitamea. Mimi na shida unacheka. You are laughing. Who does not know Diana Rose in this platform? JB, wewe unajua Diana Rose anaweza kuja akalia na ukafungwa. Do you know that Diana Rose can open live kulia tu peke yake unafungwa? Hey, JB. Usiwahi cheza na Simba yenye huwezi maliza. Diana Rose akiamua anafungua live na alia record, JB you are under arrest. I'm telling you. Diana Rose afungue kamera aanze tu kulia tu alie. JB, your life is life yako utawai Diana Rose afanyia kitu like you never forget in your entire life. Huyo Diana Rose unamwona anaenda hata akashika mamako akamweka kwa jela. Diana Rose anashika mamako ako, wewe unajiita tu ni hatari. Huyu umeona deal ni hatari. She'll only respond. Diana Rose anaweza lia na akasema unambuli. Serikali ya US ikakutafuta. Diana Rose anaweza kupiga nduru hata akajiangusha chini. Diana Rose akifungua kamera ajiangushe chini na kwambia you are done. Diana Rose is a property in government of USA. Even you're not fearing that you're playing with somebody, property, government property. Are you okay, JB? You must be mad. Mimi nakwambia ya bure. Diana Rose akifungua live aroll chini, ajiangushe. You are done, JB. You are done. Nakuambia. Diana Rose atakuaktia movie na atakimbia huko aseme unambuli. Mentality yake hayuko sawa. JB, you'll be back home. You'll be back home. Na wewe mwenyewe huwezi kurudisha Diana Rose back home. Ndapanga. Kuna mwenye anaandikia hiyo barua. Hauoni hata najipendekeza pendekeza, huoni najipendekeza pendekeza kwake. Kuna mwenye anaandikia hii barua. But everything is gonna to be okay. Kuna mwenye ameblock Baha ama Baha ndiye ameblock mtu. Mtu asiblock Baha.
Mtu asikuwa ameblock Baha. Hebu niangalieni lau, angalia kama mblock Baha. JB akikuja akae pale kwa kamera. Na sijui kama mmaiona JB anakuwa na sign ya Illuminati kwa uso. JB anakuwa na sign ya Illuminati kwa uso, akiongea inakaa hivi. JB hizo ma eyebrows zake zimechongwa kama panga. Unaona yangu inakuwa imechongwa kama panga. Juu moja ni ndefu. Ya JB inakuwa imechongwa kama zile panga za kukata mahindi. Anaongea hivi, akiongea sign ya Illuminati inakuja hapa kwa uso. Hapa hivi eyebrow amechonga inaenda hivi, eyebrow iko hivi. Si ndio na guys, mnafikiria na wadanganya, si mseme kama na wadanganya. JB anakuwa na sign Illuminati kwa uso. Hati yake gigi. Si mwende muangalie. Vi eyebrow imechongwa zinaangalia juu. Yaani vi eyebrow zinaangalia, mimi sijaona vi eyebrow vinaenda hivi. Eyebrow inafaa iende hivi. Ingalaje yangu hii moja ilichongwa ndefu, ingine ikachongwa fupi. Ni makosa. Mwenye alinichonga ni Mthailand ajui, akachonga moja, ingine fupi, ingine. Lakini ya JB ukiangalia naturally iko hivi, sign ya Illuminati imepanda juu. Akiongea kikasirika ndio inakunja hivi, mnaona hiyo sign. JB naye ni kama alizaliwa, ni kama ako unfinished. Macho instead ziko hapa, macho zake ziko hapa, hapa. Eyebrows ziko hapa. JB, wacha tujishike. We want to connect ourselves to Jigang. You love it. You love it. You love it. Mimi sahi siwezi kutusi JB kuhusu watoto wake. JB ako na watoto 8. I'm happy for you. I know. Siwezi tusi. But wewe tutadeal na wewe. No kids. Hakuna cha watoto. We are dealing with you pendicularly, emotionally, damaging, physically. We deal with you. Yes. Nilikuwa nafikiria kikaanga. Ukiona anaongea unafikiria ni bibi ya tajiri. Na before me I knew that this woman, she's married to a blood seller. Bread seller. Nilijua huyu ameoleka na mwanaume anauzanga mkate. Bwanake anafanya kazi kwa bakery. Nilijua huyu hana lolote. Au kumuona hata alivalisha, tusilete maneno ya wazazi, but si ni ukweli alivalisha mtu sifuria kwa kichwa. Gigi, wachana, wachana Gigi, please be humble, humble yourself. When you have issue with JB, deal with JB. Why are you involving the parents and the kids? We should stop that. Say no to the parents and the kids. Mtu anatoka kwa marriage yake, anaenda anafungulia JB, hata JB wanawake wengine wakisimama usijaribu kuongea. Mtu mwenye uliamka asubuhi kapelekea Okaro shipoto. Wakakuingisha ile an artificial mboro yenye iongee, ukaingishwa mpaka kwa mgongo, mpaka kwa mkundu. Ati no, na still uko na hiyo courage. Ukaacha nyumba yako, ukafata Okari. Na Okari naye nasikia alienda US, anaenda kukunia kunia kwa Okari. Not Okaro, Okari. Okari naye alitoka hapa akaenda huko US kwa wenyewe, anakosa kuoga 3 days. Anakunia kwa mattress ya wenyewe, anakunia kwa choo flash. Hapa naye mtatuonesha mambo, tuna mahistoria. Kwani hao wanawake wanajitanga nani? Content yangu ni kuwaongelea. Kenye mmefanya ndio narudia. That's my own content. You like it, you don't like it. Chekesha. Unajua aje kwani una choo ya kuombaomba? Akati wewe ndio ulikuwa unabuli wengine huku hivi venye watu ni maskini. Hana hela. Unajengewa choo, tajiri mkubwa kama wewe unajengewa choo. I have my land before they brought for me the land. I bought the land. So wacha Diana Rose atuletee. I'm 100% Diana Rose atatuletea venye ulikuwa umepanga wamalize Peter Kioi. They bring all the files.
And let me tell you, JB, najua wewe ni mtu wa mohae vitina. Don't forget anything that ulikuwa unaongea na Diana Rose iko kwa file. They're in file. Diana Rose will bring slowly by slowly, slowly by slowly. Will know you. Paka mweusi. Umejaribu kupaka mkorogo imekukataa. Diana Rose atakubuli. Walai, ajue Diana Rose. Diana Rose will respond to you slowly by slowly. You love the film. You love the episode. Tumeanza. Nyoka kiwete. Ohoro. JB hata hajui kuvaa. Hey, na mimi mwenyewe sijui hata kuvaa. Mimi ndio mwingine ikitokea safari narusha tu, hata sindilia sivai. Who remember those days JB akikaa kwa kona fulani hivi? Akikaa kwa hiyo kona hata haonekani. Na tu glass tu wine, atutishia na glass ya wine. Ati guys mcheze na life goal, kikanyaga tu mcheze na life goal. Anyway, mimi naye kuingilia vita za watu nikana lipwangwa. Na hakuna sara lenye napewangwa. It's okay. Hebu guys mnifollow tafadhali. Maisha ya watu mimi naye naingilianga ni kama nalipwangwa. Kufuatilia maisha ya watu na sura yangu ngumu, hata nikipaka mafuta inishiki. Mimi mwenyewe time naongelea ongelea watu. Eh? Sije nikakufia kwa maisha za watu mimi naye. Huyu naye anacheka nini? Mnanichekea hapa, hii ni shamba yangu. Why you guys laughing?
Umenipiga bonge la kanifanya mimi wa thamani.
Ati mnaweka emoji ya kucheka.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya
Anacheka nini? So guys, munikome. Nakwambia hapa sijabuli Cindy. Hapa nimesalimia Cindy. Nyakwar na wewe ndio mwingine. Huyu Nyakwar ako wapi? Huyu yuko hapa? Siwezi ambia Nyakwar kitu yote. Huyu ndio mwingine huyu. Anabuliwa tu na hizo miwani zake za matakataka. He. Bala endelea jitoe Nina, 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 Nina give me water. Nina, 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 Nina. Kesho utawapata wako na Cindy. Nina, Nina, how could you allow somebody to break, to separate you where you always get money? Wanawake, kama mtu anaenda kukuharibia penye unapata pesa, huyo ni adui. Cindy is not a person to call a friend. Is not a person to call a friend. Akapiga picha ukivaa suruali ya mwanaume akatumia boyfriend yako. Nyakwar anamuomba mpaka leo. Nyakwar alikuwa anataka kununuliwa nyumba na Zakpela. Cindy akasema huwezi toka Kayole, utakaa Kayole. Angalia mimi chakula inanipata kwa room.
Angalia. Eh? Moyayo. Ah. Wameletea umbwa. Mtu hawezi kuja kuni body shame. Mimi niko na tumatako tudogo tudogo kama. Kwanza cheni niwaambie kwa taarifa yenu. Kitambo nani hajaniona hapa matiti yangu ilikuwa imeanguka? Matiti zilikuwa zimeanguka kama malapa, zimeanguka chini. Eh? Who remembers those days the way I was looking? I was looking so weird, I remember. I'm very okay with my body. I'm very comfortable with my body. Nobody has right to come. This was me. Angalia vile nilikuwa nakaa kama shetani. Ghasia. Guys, see this filter. And I was very okay also with this body. I was much okay. I've never complained. Matiti yangu ndio kubwa. Matiti ni kilo. Kwa mwili yangu nikienda kupima kgs, matiti ndio kubwa kushinda mwili. Sindilia naye ni naye sindilia tatu peke yake. Sindilia niko na sindilia tatu peke yake. Moja ya kwenda safari na ingine ya kwenda. So msikuje hapa mwanze kutuambia nini na nini na nini. Mi bora nimeshika hivyo watoto wamenyonya. Mwenyonya baba sawa, mama sawa. Hii ya right ni ya kunyonyesha mzee mwenye analeta pesa, hii ni ya mtoto. Na I know how to separate them. This is for papa wa pesa. Hii ni ya watoto. Where is the problem? Life is too short kushikilia hizi makasiriko. Life is too short, my darling. Do what's right and focus. And Miki Kidola, I will never do competition with nobody. I will never, mimi nijikuta na, sasa for example, I'm saying for example, ati mimi nimekaa chini, nataka kufanya competition na Nyakwara as who? Karina, Karen, umbwa ega si takataka, malaya wewe uko UK, kichwa kama kona ya mochar, kimama kizeki iko UK, kimerent tu place moja kinakaa kikunywa kunywa pombe, kikuja live kinapewa watu 1600, kinakuja kinasanganya. Takataka wewe, ulikuwa unanunua mboro ya King Master, sasa ako wapi? King Master sasa ako na nani? Ako na ushuga mami wake anaitwa nani? Ushuga mami wa King Master anaitwa nani? Andikeni hapo. Ako na V. Karen umbwa wewe. Umefly hapa takataka. Umbwa wewe. Ulifanya nini? Unachekea nani wewe na hiyo sura yako ya mkorogo? Unachekea nani na hiyo sura yako ya mkorogo, mkorogo fake hiyo? Yeye unajipaka magoti niliona inakaa kama kangumu. Takataka hii. Wewe. Wewe. Umbwa hii. Ghasia wewe. Nyanya. Na hizo meno zako kama jembe. Umbwa wewe. Malaya bila certificate. Unaishi Ulaya lakini kila siku uko kwa kona, kwa kona, kwa kona. Kazi yako ni kufanya kazi, kukuja kujipendekeza kwa watu. Ukiona watu wako wengi wako na viewers, hangaiki 24, even sasa uko mlevi 24/7 umekunywa pombe umelewa. The reason why natusi huyu malaya, nimeingia kwa live yake. Kuna ngoja kwanza nishike hii nywele. Hold on. Huyu ndio mwingine alikuwa ananuanga makende ya King Master. Huyu ndio mwingine alikuwa ananuanga makende ya King Master usiku na mchana akilia amenyimwa makende. Unalipa makende Vindi anakula. Na Vindi ana invest pesa mingi, makende ndiye anakula. Vindi wakuambiwa panua, piga, wewe takataka wewe. Sikizeni kwa sababu gani nimetusi huyu Karen, nimeenda kwa live yake. Fika kwa live ya Karen, alikuwa anagawa unga. Na alikuwa anagawa unga ya 1600. Amekaa chini anasema, hii ndio kidogo sadaka nimeona nikuje niwatolee. Ameongea almost 4 hours. 1600 4 hours anataka kugawia watu unga. Kuna mama mwingine ako na Gwara kushinda yangu. So Karen, usipe ule, naenda kupea huyu, usipe ule. Wacha mimi napea. Ile umbwa ingine inatoa 300. Ule, ule. Mwingine niko kwa hiyo life ya Karen, usicheke takataka wewe gasia wewe na hiyo sura ya filter ndio umeweka kwa gari wewe, umbwa wewe, umbwa wewe na miguu kama miwa. Usinicheke wewe. Gasia takataka 24/7 umelewa. Huyo mwingine ati ako vacation, ametoka Kisumu, ameenda vacation Nairobi. Who told you that tunatoka Kisumu unaenda vacation Nairobi? Ati usiniharibie siku yangu, hii nimenikatia. Umepiga picha, sura inakaa kama nyangumi, uko na matako, wewe uko na matako, mimi niko na kigodoro. Who told you that ukiko na matako ni achievement? Sura mbaya, roho safi. Sura yangu mbaya, kaburi yenyewe inanikataa. Unaniambia nini? Oh, so. Nasema hii takataka inaongea sauti kama mimi. Oh. Unaweka huyo mwanamke anaanza kunitusi, alafu unanidrop, unaacha ananitusi. Leo umeleta hizo miguu zako za left, sura imekupaka kama soksi ya mganga wewe. Unakuja unanichekea hapo una fly. Takataka mlevi wewe, kalewa una maisha. Angalia venye King Master alikuwa kwa depression. Wewe moja moja unalipia King Master hoteli Mombasa, haujaonja mboo yake. Wewe moja moja unafanya shopping, hiyo friji inafunguliwa wakipika chakula, tunaona kwa kamera mtu mwingine ndiye analalia hiyo mboo. Wewe uko wapi? Uko Ulaya, unalialia ukikunywa pombe. Wazazi wako ngo. Mama yako ama familia yako ameng'ana uende Ulaya uwasaidie, kazi yako ni kununua mboo. Muangalie pole. Haya basi, takataka na mgongo kama varanda ya mochari wewe. Na unikome. Unikome. Na wewe ukaambia bwana wako amemea manyoya mpaka kwa matako. Usiwahi nijaribu tena kwa maisha yako. Unaniweka juu mimi natusiwa kwa platform yako na mimi sijaongea. Leo umekuja na utoto mguu wako utakaa kama wau wau. Tumguu hata tuwezi simama kwa high heels, umekuja hapa. Mnuaji mboro unaniambia nini? Takataka hii. Guys, oh guys, mni hurt me. Pole basi. Alafu siku hiyo ati huyo anasema ati Kigidola anaomba 4000. Huyo malaya yuko hapa ananiangalia. Wewe ukinipea 4000 mimi haiwezi nisaidia. Ha, my in-laws, akpela my in-laws. Hey, our in-law, how are you? In-law. Thank God. Oh. Our in-law is here. Hiyo siku naye Zakpela venye alinitumia deposit ya pombe nikapena huko. Nyakwara nipigia ati unaongeanga na Zakpela kwa WhatsApp. Nyakwara mimi hata sina namba ya Zakpela, alikuwa ananisupport. Wewe naye ndio mwingine wewe. Ati mnaongeanga naye, tunaongeanga naye wapi? Even I don't have the number. Alimtumia tu pesa. Na Nyakwara ukae ukijua na kujia pombe yangu. Hakuna cha Kaisari, nitakwambia penye utanibebea kretu nipelekee. Isa sitaki maneno. I have a lot of things to do. My head is running. The world is getting every day. Tunapata problems. We are here to make peace. Ukiamka asubuhi umeona asubuhi, alhamdulillah, shukuru Mungu. Sasa tunafaa tupigane na umaskini. We need to fight this poverty to go away, not fighting people. Wewe mimi nikikuja kuonyesha nyumba yangu ama nikuonyesha achievement yangu, it does not help you. Do you think, you guys, do you think that mimi sinanga problem? Niko na problem and I always sit down to think, how am I going to solve this problem? Problem ni kitu ya kusolve. But hapa watu wako na macho za acidic. Hapa watu wako na macho mbaya mbaya. Wakiona tu mtu kitu kidogo ameendelea. Kanga kwa kamera, angalia macho ya Cindy, macho ya Cindy nakuwa kama ya mchawi. Mchawi ni kama anatupa vikumba, bihoho. Ule mtoto mnafiki. Hapa kwa TikTok unaweza pata mtu ako na miguu mbili, lakini mtu mwenye ni kiwete anakataa, anakataa wasaidie viwete wawasaidie. Mnafikiria venye ni wanafiki, kila mtu wanafiki. Some of us we are not wanafiki. Mkitaka anyways. Lioness ndio mwingine. King Master, I release you in the name of Jesus.
King Master, I release in the name of Jesus. King, I release in the name of Jesus. Jana nimekuona kwa nini ya bwana yako. Kwa platform ya bwana yako umekaa hapo. Ni si unakuja tugonganishe mkidu kwa kwanza baby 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 baby. The lioness wakikuumiza hiyo roho yako, lilia behind the camera. Kuja hapa kama unacheka. Kuja hapa kama unacheka. King Master, I release in the name of Jesus. I gave you more than seven, more than that. It's your money, is it our money? Give him, oh, buy love, oh, share the life, enjoy. It's none of our business. Nakuja kutulilia hapa. Wakati ukikuwa unanyonganga unasikia utamu, tunakuanga hapo. Desperato. You have to buy King Master car. You have to buy King Master house. Either you like it or not. Lioness, you have to buy King Master a car. Kama si Prado, utanunua hiyo Aria. Na kama si Aria, utanunua Land Cruiser ama Range Rover. We Ulaya unatembelea Uber ukienda kazi, unachukua Uber. Unalipa rent, hata nyumba yenye unaishi Ulaya si yako. Angalia kujipendekeza nyumba. You'll buy it. We are not going to start a relationship at namna kwa njia. You'll focus on that relationship. Nafikiria tuwajui. Ati Auntie Maharia. So King Master tumwanze kumuita Auntie Uncle Aria. You have to buy. Na mimi ni kama nimeanza kuwa mzee. Sijui kama mnaona hii imeanza kuanguka. Sema ujinga. We uliona mimi saa hii najaribu kukusanya sanya pesa. Hii mguu yangu moja, hizi miguu zangu zote ni za left. So I need money. Nimeona kuna daktari anaweza kuvunja hizi miguu na akaziweka zikakuwa straight. Mimi nafaa kushughulia you right now. Is time to see where do you have problem in your body. I am looking for money kukata hizi miguu. Kuna pesa, ukikuwa na pesa unaongezewa height. We have to do those things. You have to enjoy once. Enjoyment is once, because people, when you die, you never come back. Since this my legs, they are left. I don't have, miguu zangu zote ni za left, sinanga right. Na nimetembea nikaona mahali kuna vile miguu inaweza nyoroshwa. And I've seen is a lot of money. So nyinyi hamwezi penda kuniona niko na mguu moja, waende wanibadilishie moja hii ya right, ama zote ni za right, miguu zangu zote ni za right. So daktari angalia vile ataunda hii moja ikuwe ya right. Na kidole moja hakuna. Na sina hata kidole. Juu tukimbilia maisha za dunia. Hamjaijiuliza kwa nini kidole anitoanga one leg, vidole za miguu hana. Siwezi simama na high heels. But I'm super proud of myself. Nothing's gonna change me. Unaitwa ng'ombe ya Mseveni. Nani anaita ng'ombe ya Mseveni? Mimi ni ng'ombe ya Mseveni. Ye ni ng'ombe ya nini? Cindy ana nini huu malaya, huu malaya amepiga umalaya mpaka kuma imekosa marketing. Cindy ana nini? Endeni mwambie Gigi anasema hiyo kuma yako inafaa ufanyiwe fundraising ikafinywe. Mwambie Gigi endeni mwambie kwa amesema Gigi amesema hiyo kuma yako inafaa uende ufanyiwe Titan kuma. Inafaa enda Titan iache kukaa kama bafu. Msichana mdogo kama unajiita uko na 26 years na sehemu yako ya siri imepasuka na karibu na kukutana na shimo ya mavi. And you're calling yourself you are young. Ende umwambie Gigi Dola anauliza hizo spots na upele upele ilikuwa hapo kwa mapacha zimepona.
Muulize Gigidola amesema unajiita yeye ni ng'ombe ya Museveni. Ng'ombe ya Museveni haiwezi kuleta aibu yote kwa familia yake. Muulize wakati alikuwa anajingisha mwiko kwa shimo ya mkundu, alifikiria. Endeni mwambie Gigidola amesema ni nini ulikuwa una lack mpaka unachukua ndizi unajidinya nayo, na hiyo ndizi akamaliza akatoa akaikula. Mumuulizeni remote ilimkosea nini? Muulize mbona yeye anapima ukimwi, Janabi apimi ukimwi. Na hadi mpaka Nyakora amesema ukiona mtu anadinywa dinywa ovyo ovyo bila kujua hali yake ana kasoro. Naomba mumuulize ye ni ng'ombe ya nini? Mimi ni ng'ombe ya Museveni, yes. Ye ni ng'ombe ya nini? Hata Ruto hawezi kubali takataka kama hiyo ikue. Ruto peke yake haezi kubali. Hata huyo hafai kuitwa hata ati ng'ombe sijui ya nani. Takataka yeye. Na bwekea kwa mkundu yake. Muambie kwa hiyo miaka yake nyakone umalaya yenye amepiga. Muulize akikaa chini ataambia nini mtoto wake. She's gonna tell what the baby. Mtoto wake ako so traumatized. Mama mkubwa kama huyo, mtoto wake amempata. Amekaa kwa kitanda na anadinywa. Muulize alikuwa anafanya nini akilala chini. King Master ako juu yake analia usiku yote, King Master akimnyandua, mtoto amelala chini. Ye ni wa kuongea. Umbwa ya Museveni iko better than her. Nani anataka Janabi? Janabi, first of all, Janabi looks like a gay. Second of all, Janabi looks is not even healthy. Janabi looks to have problem. Janabi looks to be sick. Mwenye alikuwa anataka Janabi ni mwenye alikuwa anasema Janabi is handsome. Ah. Ni Gasheri, Gasheri ama nani? Ah. Who are those? Me. Muulizeni mbona anatembeza tembeza nini? Muulizeni anatembeza nini? Ulizeni Cindy anatembeza nini? Ati anakaa kisichana kinajiita kidogo. Hata mimi ni afadhali mimi. Ukiangalia Cindy huwezi jua kiuno uko wapi. Cindy Kenya amejana ni hizi matumbo zimefura hivi. Kitu kiko round. Cindy siwezi kakutusi na wazazi wako. Tumesema hakuna wazazi. Cindy malaya, ulizeni Cindy malaya, Gigidola amekulisha. Malaya omba omba. Nani amemfunza tap tap? Mimi. Nikimwambia wacha kufanya hivyo, nitakwambia kitu yenye utakuwa unapata pesa. Mbwa sijakwambia uanze kucheza tap tap. Nikakwambia fuatilia kina Nyakwar. Mbwa wewe. Takataka. Juu tulikuwa tumechoka ukitudhalilisha. Hati mimi Ruto alinijua juu ya mia mia na uko super proud. Ananitusi mimi hapa kwani namsalimia na wewe naye? Hai. Bado sijafika menopause. Bado sijafika menopause. Niliisha yeye ako. Niliisha yeye ako. Yeye ako inamsaidia nini? Kutraumatize. Even wazazi wengine kwa shule, they don't wish kupeleka watoto wao kwa shule yenye Cindy anasomea. They are very scared.
Kama mtoto anaweza enda ambia watoto kwa shule ati mama yangu nilimpata anaingisha chukamba ndani ya kuma, surely Cindy. Mtoto wako anaenda anahadithia watoto wengine huko nje, nimepata mama yangu anachukua chukamba anajidinya. Wewe uliisha, mimi niliisha, wewe uko na nini? Wewe ndio uko. Kama si uchawi, kama si kwenda kwa makaburi, kwenda na majina za watu kwa makaburi, kuchimba makaburi za watu ndio uweke jina yao wakutumie pesa. Sahii Anita akifungua kamera aongee, dunia nzima itapasuka. We ndio uko, lakini upo juu ya nini? Urogi, because nobody can gift you real in a real sense. Nyo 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 nyo. Huyu malaya ananiambia nini huyu? Huyu malaya huyu ananiambia nini huyu malaya? Mwenye nasikia mpaka alilala na malaya mwenye mpaka alilala na familia. Mi ni mshamba. Yeah, mi ni mshamba, of course. You know, poor people, they like to show off little bit things they do. They show off. I'm not supposed to come and sijui nifanye nini nionyeshe watu. Mimi ni mshamba, yes I am. But na wewe mwenye unaletea vitina wewe. Na utu tumguu twako tumekonda kama wau. Wewe mwenyewe unaonekana ni kama ulitoka kuuza jana kuma na hii kuenda. Have I sent you anywhere to bring for me news? Nimekutuma mahali. Wewe mwenye uko town, wewe mwenye city, wewe bado unahangaika hangaika ukiuza mkundu ndio ujistiri kuishi wewe. Mwanamke mwenye haujui hata kujituma. Mwanamke kazi yako ni kujiposti posti, kujiintroduce kwa wanaume hapa TikTok ndio waone venye uko na matako venye uko. Niambie wewe posta wewe mwenye unaniletea bahati, unaletea advice wewe. Na uto tunguo twako uto wenye tumeweka uto wenye maybe umeomba kwa jirani. Na unakuja unaniambia ukiwa na techno, mimi ni mshamba, amesema mimi ni mshamba. Si ndio? Amesema mimi ni mshamba. Mimi ni mshamba sijakataa. Na wewe uko unaishi wapi? Nikikupandisha hapa hata nikwambie unionyeshe uwezi. Kumala mamako wewe, mtoto wa malaya msenge wewe. Instead sasa ufikirie wewe ndio mwingine wenye Cindy wanawabuli. Mko na watoto mmewaficha. The same venye amewaficha wake. Yeye ni mshamba. Who is Cindy? Mwanamke anajingisha mwiko kwa mkundu. Mwanamke ndio maana unaona Watermelon alikuwa anamwambia anyambe, anapanua mkundu ananyamba, ananyamba mpaka TikTok mzima inashangaa. Imagine you go down low, unatafuta pesa hadi unaambiwa unyambe, unafungua mkundu yako unanyamba. Ulinyamba because ulikuwa unajingisha mwiko kwa mikundu. Hizo video zako zilikuwa unaingisha mwiko kwa mikundu. That's why ulipewa challenge ya kunyamba, ukanyamba kama takataka. Who is Cindy? Cindy, what the hell do you think you are? Alafu most of time you see these arrogant people, these useless people, wako na madiploma, degree, they have everything. Jobless people that they don't have work, those people who they are fighting for people who that they cannot even feed them. Unangojea uongee, uongee, ukishamaliza kuongea unaenda unabadilisha profile, unaenda unaomba unga. See yourself.
Ambieni Cindy Gigi amesema, ambieni Cindy Gigi Dola amesema abishani na matajiri.
Bannaye, mwakategeddeko.
She's rich. She's richer than me. Tell her she's rich. Yes, she's rich. Tell her she's rich. Yes, she's rich. Ni tajiri, mi si tajiri. I still have long way to go. Vita ya matajiri siingiliangi. But the day that malaya huyo mwenye alijibaka huyo, malaya huyo anatombwa left, right and center. Malaya hatajui kujipima ukimwi. Malaya huyo, mwambieni siku yenye ananikanyaga. Last time alikuwa anakanyaga Don, alikuwa anakanyaga the Don from nowhere ananiongelesha. Cindy, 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 mimi siwezi kuomba Cindy. Cindy ni maskini oyahoyahe. Wacha niwaambie Cindy ni maskini. Cindy ni maskini, maskini wa akili. Cindy ni maskini, maskini wa akili. Cindy ni maskini, maskini wa akili. Huyo umbo huyo alikuwa ametuinvite kwa boxing game. Nikampata Gigi, unajua niko na boxing game. Nikamwambia mimi siwezi kukutumia, nikamtumia pesa. There is a day account yangu ilikuwa ikukua, ilikuwa imeenda chini, watu hawakuwa wanajua. Of course, I called her, akakuja kwa live yangu akaongea, then nikampea, nikamtumia pesa. The moment alikuwa anapanda kwa live yangu, I was paying her kukuja kunifanyia account yangu iendelee. That's not a big deal. Huu malaya amekujaje kwanza kunitusi huu malaya huyu kumama make huu msenge, wakati nimeambia Pau stop kuambia watu wache kugift Cindy. Instead akanyage Pau na nikanyaga mimi kumama make malaya takataka. Kinajua kenye kinatembeza hicho kimalaya hikio. Kila saa kikipata mwanaume kinafirwa kinafirwa kinafirwa. Baadaye kimaanza kufirwa kinaenda kinapima ukimwi. Kinafirwa kinafirwa, baadaye kimaanza kufirwa kinaenda kinapimwa ukimwi. Mwambieni akuje nimpeleke wamfanyie Titan Kuma for free. Titan Kuma, maana hiyo kuma yake imepasuka design nyingine mbaya sana. Kuma imepasuka inaenda kufika kwa shimo ya mkundu. Aje sasa? Anaingishaje ndizi huko ndani ya kuma, ndizi inaanza kutoa kala ya grey. Aje sasa? Na hiyo ndizi hakutupa. Kama Cindy anaweza kula mafi, hiyo ndizi yenye alitoa ndani ya kuma yake alitoa ngozi akakula. Aje sasa? Mtu anachukuaje remote yenye iongei? Remote anazungusha, alafu kwanza video yenye lingasika sana ya Cindy anapiga kuma yake mangumi. Hanta. Huyu msichana ni devil worshiper. Na muongelea nipate viewers, muambie atulete kiwete mwenye alisema. Akileta kiwete, kiwete akikosa kumsimamisha achukue miguu za kiwete zinafanya kazi ajiingishie ndani, kwani ni kesho. Cindy anaweza lala na mbwa. Cindy anaweza lala na mbwa. Mtu mwenye anachukua ndizi ya kukula akaingisha hapa mbele na huku nyuma ameweka mwiko kwa matako. That's not a normal person. Hati I'm super proud. Afadhali mimi nilijulikana juu ya mia mia. Mimi ndiye nilijianika Telegram wili ni useless old products. Mamako sasa anasema hata ili angezaa magunia akilinda. Ana time yangu, lakini ako na time ya kwenda kwa makaburi kupeleka majina ya watu akizizika. Na mimi ndio niko na time yake. Takataka yeye. Akiambia watu eti kwa sababu ako na nani anasikilia hivyo? Iteni huyo janabi wake hapa ako na miguu kaa uma. Iteni huyo janabi sura imempoka kama soksi ya mganga. Hii nani anaweza sikia wivu? Hii, who for who? Watu wanasikia jealousy kwa wanaume wenye wako na pesa. Why should I feel jealous to a man that unamtumia ndiye akupe? Useless. After umechukua bwana Nyaruendo. Kazi Cindy kenye unatembeza kitakuja kujulikana. Mbwa wewe, paka mweusi, paka nyeupe, paka yenye inapaka mkorogo ishiki kwa mkundu.
Mwanamke mzima anapa kwanza imagine anaambia ndizi, oh banana. Banana. Alafu kai hiyo shipoto yake hakuna ile yenye inashika hivi. Anaingiza ndizi mpaka ndizi inapotelea huko na mkono yake yote inaingia huko. Ndizi na mkono yote inaingia huko ndani yote. Anaitoa. Na hiyo mwiko, in fact ilikuwa mwiko, ilikuwa kinu, ile kinu ya kupound hivi nini? Njugu. Hiyo inakaa kama rungu. Ameweka kwa matako. I'm like, this girl, she need to go to the hospital because she's not okay. Imagine hiyo shipoto imekuwa hivi kama basi. Ameingiza ndizi hivi na ameitoa. Na akamaliza. Ndizi ni ya yellow, ndizi imetoka ikikuwa green. What are you talking about? Those their video your kids they will see. Hiyo ni video yenye watoto wako mtoto wako na marehemu. Marehemu hata sasa yako anaziona. Huyu mama marehemu ananiambia nini huyu? Marehemu ananiambia nini? Na ukiona mapacha zake akona upele. Upele imekula Cindy. Upele imemkula huku mpaka kwa matako huku. Like huwezi sema ati alizaa akushona hiyo kuma. Ni kuma imechezewa. Cheza na mtu anaingisha mwiko, anaingisha kinu katikati ya matako. Cheza na mtu mwenye anaingisha kinu kwa matako. Ati alisema na nyinyi nayo wenye mnaletea report, who has told you to bring for me news? Hakuna mwenye amewatuma mniletee news. And by the way, sijui kusoma, kenaona tu ni Cindy, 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 Cindy. Mnamsupport ama ni nini? Juu naona Cindy, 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 Cindy. Naona tu mkiandika Cindy, Cindy, Cindy. Are you supporting her ama what? Because I don't know the rest, sijui kusoma. Kinajua tu kusoma juu nilikramu hiyo jina ni Cindy, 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 Cindy. Hiyo ingine yote mkiandika mimi sijui kusoma. But mwanamke mwenye ako na akili anapanua miguu hivi, alafu anaweka remote ya TV na anasema woye ye ye ye, woye ye ye ye. Alafu hapo kwa matako inakaa ni kama alipaka jifu. Next time try, don't use the usitumie nini, usitumie cream, tumia powder. Kuna powder ya kubleach, ina kubleach ndani na ita bleach hizo manini zenye zimekuchoma choma. Mwanamke mzima anaingisha tarimbo ndani ya mkundu. Mwanamke mzima anaingisha tarimbo ndani ya mkundu, seriously. Na anashikilia ndizi. Seriously. Na mwenyewe ametoa hiyo macho yake kama ya Illuminati. Are you okay? Ndio unaona watoto wako wanakuja wakikuwa traumatized. Wanamubully night and day. Ati guys, unajua kuna kitu ilinishtua. Mimi nilikuwa nimekaa kiloya. Unajua mtoto yangu alinipata kama anachukua chukamba anaingisha ndani. You did it willingly. Mtoto wako imagine anapata mamake anadinya chukamba. Alafu mtoto anaenda anaambia watu, guys, unajua nilipata mamangu analala na chukamba. See yourself. Huku kwa mkundu umeweka ile rungi ya kinu. Iko kwa mkundu. Hapa mbele umeweka ndizi na huko na umefurahi. Cindy, don't try me. Don't try me. Kukula kama umbwa. Tabia za umbwa. Imagine utakujanga kuuliwa huko kwa chakula. Nilienda kwa mataka huko, wakanipea tu mchele, hawakunipea nyama.
Shetani ibilisi. Sisi unaniambia nini? Gigi alishanga, nilishanga. Nani alikwambia nilikuwa nimekuja hii TikTok ndio wanisaidie? Who told you that I came in this TikTok ndio wanisaidie? Nilishanga. Mimi nikazea hapa kuanzia 2020 mpaka sasa hii niko hapa sijaisha. Wewe ni saa yako ya kung'ara. Enda kwa waganga ukirenew, enda kwa makaburi ukiandika jina zao, leta content. Wewe unafikiria sisi hatuna content? Tuletea kiwete aingize hiyo mguu yake mlema ndani ya kuma yako. It's none of our business. How do you feel nikiguza pale unachukua ndizi ya yellow inarudi inakuwa grey na unamaliza kujitia na ndizi unatoa ngozi unakula? Surely. Alafu na hata hauna ile marago ya kukoroga hivi, nini yako imepasuka katikati. Ho. Na uko busy. Sehemu zako za siri imepasuka. Hauna ile marago yenye unavuruta ile, au kuanzia juu imepasuka. Unafika huku chini kwa sehemu ya mavi yani little bit distant. Bora alizaa. Kuna mwenye amekwambia kotasa. Kumanina nini we mkundu wa mamako, we mtoto wa malaya? Mnaumwa? Mnaumwa sasa. Sasa team nani mmejigang mmekuja eh? Mmekuja? Mmekuja? Oh, I have only one child. Na huyo mwenye ulimzika? Ule mwenye ulimzika ako wapi? Ati Gigi machochongo. Umeanza kuniita machochongo. Ati mbona, angalia huyu princess mwingine, ati mbona hawa mama wanaoneanga Cindy wivu? Princess, why should I feel jealous for Cindy? I can never feel jealous for Cindy. She started
Plan B yakwati.
it. Princess, I can never feel jealous for Cindy. Me, Gigi, no. I'm just trying to be honest. Why should I feel jealous for Cindy? She's richer than me. Princess hata hajiamini, account ameweka private. Gigi, I love you. Thank you for loving me. Gigi, nataka mzungu. Kuna hapi kwa wazungu.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning.
Kazi, huyu amesema anafanya kazi ya nyumba. Gigi, una maisha ile. Nimeona mtu akisema anafanya kazi ya nyumba ama.
Huyu ananiambia nini hapa? Na amedharau Nyako. Nyako alimhamisha kwa hiyo nyumba Nyako. Nyako ndiye amefanya amepata fridge. Nyako ndiye amemsaidia vitu zingine. Even people who they have feeded her and our disrespect. Kumanina nini? Guys, nimerudi. Nimeona hapo kwa compensation mkinisengenya, hey, sijui anakaa aje, sijui nini. Hakuna shida. Hakuna shida. It's okay, it's okay. Everything na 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 go work. Everything go work. Everything they put end up go work. Hey, go work. Hey. I don't care who you, hii ni wimbo ya Cindy. I don't care who you are, where you from, what you do. Just as long as you take some money and do what's right, never give a bring it all, it's okay. So guys, kuna watu wanasema eti unachamba Cindy. Watu 396. Venye nimefungua hapa live, mimi sijiongelea hata Cindy. Hiyo mimi nimekuwa nikiongelea Diana Rose na JB. Nyinyi wenye nani anasema sura mbaya? Angalia mwenye ananiita sura mbaya hata hawezi weka profile yake. Angalia mwenye ananiita sura mbaya hawezi weka profile yake. Angalia mwenye ananiita sura mbaya, mbwa gasia takataka, anaenda anafulia majirani nguo, anachukua pesa yenye amefulia nguo, anaenda kufurahisha mtu anakula kuku. Angalia mtu anaita shetani sura mbaya, huyo mwenzako unamtetea analipiwa rent according to your money and you are sleeping in mabati house. See your life, guoka guoka ulundu meru peru meru. Angalia mwenye anaita sura mbaya, hata hawezi weka profile yake maana hajiamini, miguu zinakaa kama misumari. Angalia mwana sura mbaya na anatetea mwana anamtetea. Unatoka pasa hii umeenda kuuza mboga uchukue pesa, uende ukapee Cindy ujipendekeze. Cindy anaishi kwa gorofa na kunya kwa choo ya gorofa. Wewe unakunya kwa plot yenye stima ikishika nga. Wewe na watoto wako mmekufia ndani. See yourself, idiot. Kumanina nini? Unawazimu nini? Angalia mwana sura mbaya, mimi mwenyewe sura mbaya, mimi Gigidola mwenyewe sura najiogopa. Mwenyewe mimi mwenyewe takataka mimi mwenyewe Gigidola una sura mbaya wewe. Gigidola mtoto wa wewe unajua mimi naweza ingia, mimi najitusingi before niingie. Hizi Gigidola matiti zako zimeanguka kama malapa za lodge wewe. Akili hauna, umbu wewe Gigidola, shetani ibilisi, takataka chokora wewe, umelaaniwa. Mimi najitusi. Na uko na mdomo sana. Amanda, niko na mdomo sana, we una mdomo juu unanijua. Umbwa gasia takataka mkundu wa mamako wewe, mtoto wa ibilisi. Cindy ako na sura mzuri, nini namfanya umwambie apanue mkundu wa nyambe, ananyamba? Cindy ako na sura mzuri, nini namfanya ingishe ndizi ya kukula kwa kuma? Cindy ako na sura mzuri, nini namfanya ingishe kinu ya kugongea njugu anaingisha kwa matako ya shogangu na maswali. Si umesema hakuna kutusi wazazi? Si niliwaambia hao wenyewe ndio wananitrigger. Sasa unaona. Sasa wenyewe unajua matusi hainanga nini? Mimi hata sipendi kukai, Mungu nisamee. Mimi siwezi akiwacha. Sitaki kutusi watoto wa watu na wazazi, munisameni. But si mnaona hata wenyewe ndio wananianzia. It's okay, wacha niache. Sitaki kuwatusi tena, acha niache. Pole nimetusi wazazi wenyu, please forgive me. Yeah, it's okay. Gigi, calm down. Calm down, Gigi. Hi, Gigi, hi. Let me keep quiet. Lolo, hebu twende kwa shamba. Wacha hii energy. Hii energy natumia hapa, twende kwa shamba. Lolo, twende kwa shamba tusaidie wale kuchima miogo. Wacha niende. Hii energy natumia hapa ningekuwa nalima.
How much? 15. Wacha hii energy niende kwa shamba. Let me go to the land. Let me go to the garden. Hii energy acha niende niweke. Asira utacha niende niweke kwa shamba. Sema nitumie pesa ya kunilisha mimi. Mimi hata sijatusi Cindy. Nyinyi ndio mimi nimewaacha. Nimeona tu mkiandika Cindy, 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 Cindy. The rest yenye mlikuwa mnaandika mimi sijui. Lau, sumana hata Cindy anitusi. Acha niende kwa shamba. Juu hata sinanga content. And huyu Amanda ameniambia niende nitafute matako. Ameweka account yake private ananiambia nitafute matako. Amanda, matako nitafute nifanyie nini? Wewe uko na matako imekupeleka wapi mbwa wewe? Uko na hata ukikuwa na matako, hata unue matako bado utakufa, utaenda chini. Utaoza, madudu yatakula. Amanda, unaenda kujikomentisha kwa video yangu atitafuta matako. Wewe unafikiria mimi sikuwa najua sina matako?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.